Shortly, for they shall be invited again. So I want to be blessed. I didn't say the Bible says, I say somebody said, blessed are those who preach shortly, for they will be invited again. So I want to be invited again. So I'll preach shortly, but I will make sure that you understand and you be blessed. Sema amen. Glory to Jesus. I want to talk about the manifestation of the sons of God. Udhihirisho wa wana wa Mungu. Glory to Jesus. Manifestation of the sons of God. I want to believe kwamba sote tulio mahali hapa sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Hallelujah. Now I am going to talk about manifestation ama revelation of the sons of God. Let's go together in the book of Romans chapter number 8. Romans chapter number 8 verse 18. Warumi 8:18. Let's begin there so that we can take off from that scripture. I consider that our present sufferings are not worthy comparing with the glory that will be revealed in us. Verse 19. For the creation waits eagerly expectation for the children of God to be revealed. Sema amen. New King James Version inasema, for the earnest expectation of the creation eagerly waits for the manifestation of the sons of God. Sema amen. Kwamba viumbe vyote vinangojea ama vinatarajia wana wa Mungu waweze kudhihirishwa. Praise the living God. Viumbe vyote vinangojea wana wa Mungu, eagerly expecting the manifestation of the sons of God. Praise the living God. Nataka ujue wewe kama mwana wa Mungu, viumbe vyote vinangojea udhihirisho wako. Can I get a good amen? Now, kuna tofauti ya watoto ama mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu. Praise the living God. Ile siku uliokoka, in spiritual birth, ulipewa access ya kuwa mtoto wa Mungu. A child of God. Praise the living God. So the entrance of becoming a child of God is through salvation. Sema amen. Yeyote ambaye umeokoka ama uliokoka, uliingia kuwa mtoto wa Mungu. Praise the Lord. But as you grow, as you begin to mature, now you become a son of God. You missed a good place to say amen. As you grow, as you mature in the Lord, you become a son. A son. A son is ready to receive his inheritance. But a child, hallelujah. Yes, tulisema kwamba jana kwamba mtoto hata kama mali vyote ni vyake, but as long as he remains a child, he cannot receive his inheritance. Hallelujah. They must grow to become sons. They must mature up to become sons in order to receive their inheritance. Whatever God has promised in His word, that is your inheritance. It belongs to you. Praise the Lord. But as long as you remain a child, and when we talk about a child, we are talking about immature people. Watoto ambao hawajakomaa kiroho. Sema amen. But sons, wana wamekomaa kiroho.
Sema amen. I pray that God will help us to grow and become sons in the kingdom. Somebody say a good amen. Grow, mature up, and become a son in the kingdom of God. When you become a son, now you can access your inheritance. Sema amen. There are things God cannot give you, however much He loves you. But there are things that God cannot give you until you become a son. Praise the living God. Mimi niko na mtoto mdogo. Amen. Lakini kuna kitu siwezi mpatia mtoto wangu. Hata kama nampenda kiasi gani, kuna kitu siwezi mwachia, sababu najua hata kitunza atakiharibu. Lakini akisha kuwa mkubwa ninaweza kumpatia. Sema amen. So God looks at you that way. It is until you become a son that you are ready to receive your inheritance. And when I talk about inheritance, I am talking about the promises of God over your life. Sema amen. So now, the earnest expectation of creation eagerly waits for the manifestation, not of the children of God, but of the sons of God. JPP Mwatate, nataka ujue kwamba viumbe, including even sinners out there, kuna vitu wanatarajia kutoka kwako wewe kama mwana wa Mungu. Sema amen. Nasema hivi, kuna mambo, kuna matarajio ambao viumbe ambao wako navyo kwa ajili yako, wanatarajia mambo fulani kwa maisha yako. The Bible says they are eagerly expecting manifestation. Hallelujah. Wanangojea, wanatarajia, yani kuna mambo wanatarajia kutoka kwako. Sema amen. Dunia nzima kuna mambo wanatarajia kutoka kwa wana wa Mungu. Wewe ambaye umeokoka, kule mtaani watu wanatarajia mambo fulani kutoka kwako. Hallelujah. Do you know sinners, wenye dhambi kule nje, tunaishi na wao, ni majirani zetu, ni marafiki zetu wenye dhambi. But I want you to know, hata wenye dhambi kuna mambo huwa wanatarajia kutoka kwako wewe ambaye umeokoka. Sema amen. Na ndio maana ukiokoka ni lazima maisha yako yabadilike, kwa sababu hata wenye dhambi kuna vitu wanatarajia kutoka kwako. And sometimes we disappoint the creation, we sons of God. Sema amen. So viumbe vyote vinangojea udhihirisho wa wana wa Mungu. Can I get a good amen? Bwana Yesu asifiwe sana. So what are these things that the creation is expecting from the sons of God? Amen. Number one, write this down please. Now I love scriptures, so usishangae naposoma maandiko mengi. Mimi napenda maandiko sana. Amen. I believe the word of God is settled forever in heaven. Number one expectation of the creation is what we call solution. Andika hiyo chini. Solution. Solution ni majibu ama suluhisho. Solutions. Amen. The sons of God are expected to bring solution. Hallelujah. Wanatarajiwa ama tunatarajiwa kuwa na suluhisho la matatizo kwenye jamii. Solution. And today tutajua kama wewe huwa unaleta suluhisho ama huwa unaleta shida. Hallelujah. Because it's either you bring solution to problems or you are the problem.
Amen. So the first expectation from the creation ni solution. Solution. The sons of God, we must carry solution to the problems affecting our societies. We must carry solution to problems affecting our world, ama this world. Solution. Praise the living God. Wewe kama mwana wa Mungu uko na majibu, uko na suluhisho la matatizo kwenye jamii, uko nayo. Na ndio maana hata wenye dhambi kule nje wanakungojea, wanatarajia uweze kusuluhisha matatizo. And that is why hata jirani yako mwenye ni mwenye dhambi, mtoto wake akiwa mgonjwa na ajue umeokoka, atakuletea huyo mtoto. Why? Because he's expecting solution from you. I know that is true. Amen. Wenye dhambi wanajua hawa watu wameokoka, wako na suluhisho la matatizo yetu. Amen. But now, as a son of God, do you really carry solution? Do you really carry solutions to the problems in your society ama around your society? Amen. Ama wewe ndio unaongezaga shida kwenye jamii? Are you a solution or a problem? Ask your neighbor, are you a solution or a problem? Hallelujah. Hata makanisani kuna watu ambao ni shida, ni matatizo, na kuna wengine ambao wanaleta suluhisho kwa matatizo. Sema amen. Because even in church there are problems in church. Every church has their own problems. Amen. Ama JP pia mna shida nyinyi? Mko nazo za kutosha? I thought House of Kings Taveta ndio tuko shida peke yetu. Kumbe pia mko na shida pia zenu, eh? So even in the church there are problems. You need to ask yourself, shida ikitokea kanisani, am I part of the problem? Am I part of the solution? Angalieni vizuri. Because kuna wengine hapa mnakuwaga part of the problem. In fact, some of you, you create the problems. Hata mkinyamaza, hamtanitishia. Sema amen. Kuna watu makanisani, they are the problem. Hallelujah. But now as sons of God, we are expected to bring solution to every problem. Sema amen. The church should carry solutions. The church should carry solutions. Praise the Lord. In Kenya today, we have many problems in Kenya today. Shida nyingi sana kanisani leo. I mean Kenya leo. Kama mwana wa Mungu, as a son of God, what is your part? And when I talk about the church, usianze kuangalia building, jiangalie wewe, because you are part of the church. Hallelujah. Shida za Kenya, are you part of that problem? I'm a part of the solution of the problems. I have seen Christians wanaingia kwa migomo na maandamano, wanabeba vitu juu, hawataki sio mtu fulani, sio afanye nini. Wakristo. Wakristo. Hallelujah. Wanaingia tu mitaani and they make a lot of noise, a lot of noise. Christians born again speaking tongues. Amen. You need to ask yourself, are you part of the problem? Am I part of the solution? As a son of God, you should carry solution. Sema amen. So the creation expects a solution from you. Sema amen. Kwenye jamii yako, kwenye familia yako umeokoka. And maybe you are the only one that you are born again. The entire family Is expecting solutions from you. Can I get a good amen? Wanatarajia suluhisho kutoka kwako. Na ndio maana kama Mkristo usijione mtu hovyo, usijione mtu bure, unastahili kubeba suluhisho la matatizo kwenye jamii. Hallelujah. Kukiwa na shida kwenye familia yako, stand as a son of God and bring solution on the table. Ile mnanyamaza mnanishangaza. Hallelujah. Nasema kukitokea shida kwenye familia yako na wewe umeokoka, usiwe part of the problem. Hapana. Simama na ulete jawabu kwenye meza. Hallelujah. The expectation of creation eagerly wait for the manifestation of the sons of God. Hatukuokoka tu twende mbinguni. Praise the Lord. Kuna watu tu walifikiri kwamba tuliokoka ndio uende mbinguni. Hapana. Ingekuwa hivyo, ile siku uliokoka ungekufa hiyo siku. Uende mbinguni. Praise the Lord. Mimi siko tayari kuondoka duniani mimi. I'm not ready. Wewe kama uko tayari nenda. Utuache hapa. We have some assignments to carry here on earth. Sema amen. We have some houses we must live in here on earth. Kuna magari lazima tuendeshe. Mbinguni hakuna magari bwana. Hakuna manyumba mbinguni. Yako hapa duniani. Wewe kama unataka kwenda mbinguni, ondoka. Tangulia huko. Sema amen. So haukuokoka uende mbinguni tu. Hapana, uliokoka ili uweze kuleta jawabu, uweze kuleta solution katika jamii, katika maisha ya familia yako, ulete solution. Salimia mtu mwambie be a solution. Be a solution. Usiwe shida. Usiwe mzigo kwa familia. Hata kanisani usiwe shida. Kuna watu makanisani ni shida. Shida tupu. Ni vile tu hatuwezi wafukuza. But we know you. Pastor, mimi najua wale watu wangu wenye ni shida. Na wajuaga tu. I know, we know them. Shida, wambea excess. Amen. And when they come before us, Pastor, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pastor, I love you so much, Pastor. Lakini wakitoka kule nje ni shida, problem. Wanaongea vibaya kuhusu kanisa, wanaongea vibaya kuhusu mchungaji, wanaongea vibaya kuhusu. And Sundays they are in church Sunday. The same same church. Wanaongea vibaya. There are problems. I pray that God will help you to become a solution. To become a solution. Shida ikitokea kanisani, simama kama jawabu kuleta solution kwa hiyo shida, si kuongezea shida ndani ya shida. Praise the Lord. Become a solution. The creation expects you to bring solution. Sema amen. JPP sema amen. Sema hallelujah. Tunawajua. Tunajua. Mimi Taveta, mimi waambiaga kama House of Kings haikubambi, kama Pastor Maghanga hakubambi, milango ni mingapi? Chagua moja. Changanya. Changanya. Haina haja ukae mahali ambapo unaleta shida. Kwani by the way, Apostle, kuna mtu ulimfunga kamba akaja church hapa? Ulimvuta by force by fire? Kila mtu amejileta hapa. Ni Mungu alikuleta hapa. So kama ni Mungu alikuleta hapa, alikuleta hapa iwe uwe solution. Solution. Sema amen. Uwe jawabu la matatizo. Kukitokea na shida, nikiongea kuhusu shida, siongei kuhusu hizo shida ambazo nafikiria labda kunaweza kuwa na shida ya speaker, inatakikana. A problem. Pastor needs some speakers. Hitaji hilo. Be a solution.
Sio sema kutoka hapo sema lakini pastor na hizi kwani hizo speaker hazitoshi hizo, yeye naye pastor anapenda kutomboomba pesa saa yote, huyu pastor naye sijui ako vipi. Washirika hao. Sema amen. Kukitokea na shida, be a solution. Be a solution. Be a solution. Sema amen. Ukisikia watu wanaongeaongea vibaya kuhusu mchungaji, kuhusu kanisa, simama katikati yao. Be a solution. Bring a solution. Mwambie hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Hapana, bring solution. Si kuingilia. And by the way, kweli hata mimi naonaga, hata mimi naendaga tu kule. Unajua kuna watu ambao wanakuwa na hypocrisy sana makanisani. Ati mimi hata hiyo kanisa, mimi hiyo church, mimi huendaga tu. Mimi naendaga tu. Mimi hata huwa sifuati mtu mimi. Mimi naendaga tu kuabudu tu Mungu wangu, niende zangu. Wamama hao. Mimi hiyo church ni yetu. Mimi najua church yetu, si church yetu. Mimi najua, mimi nimekaa hapo. Nimekaa hapo miaka 10. I know that church. Hata mchungaji namjua vizuri sana. Mama mchungaji, kwa mama mchungaji namjua, hata roho yake namjua. Msione vile anaimbanga mpaka pale mbele. Mimi nimekaa na yeye. So mimi huenda tu pale tu nibarikiwe, niende zangu nyumbani. Ndio maana huwa sipendi mambo mengi mimi. Wamama hao, sipendi mambo. And they think they are very spiritual. But pride is killing them. Pride is killing them. Wanajiona kwamba wao ndio malaika, hawana shida. Mimi House of Kings tena niliwaambia hao malaika, endeni mfungue kanisa yenu kule na mjiite Angels International Church. Mwende huko. Hallelujah. If you cannot be a solution, get out of this place. Narudia tena ndio usikie. Kama huwezi kuwa solution hapa JPP, ondoka. Ondoka. Pastor nisamee, pastor nisamee, lakini ondoka. Tunataka watu ambao wanaleta solution hata kanisani, wanaleta jawabu. Even in the church. No problems. Si watu kuleta shida, watu kuleta suluhisho. Solution. Sema amen. Tunatarajiwa kama wana wa Mungu kuleta suluhisho kwa kila shida inayoinuka kanisani, kwenye familia yako, kwenye jamii yako, mahali popote, hata Kenya. That is why you should even pray for your president. Pray for them. Pray for them. Wacha kunyosha mkono tu, yani wewe sasa tu ni sijui nini. Kuita president majina. That is not your business. That's not your business. If he's not performing according to expectation, pray for him. Bring solution. Don't be part of the problem in Kenya. You know Kenya has many problems. Don't be part of those problems. As a church, as a son of God, as sons of God, the creation, they are expecting the manifestation of the sons of God. Hallelujah. Ni lazima tuinuke na tujidhihirishe kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hallelujah. Tulete jawabu. Praise the Lord. You must know that you carry solution. Even spiritually, you carry solution. Hallelujah. Jirani yako akiwa mgonjwa na umeitwa kwenda kumwombea, usianze kupiga simu. Ati unachukua simu yako sasa mpaka nipigie pastor. Niambie pastor. Pastor, Bwana asifiwe. Kuna mtoto wa jirani hapa anaumwa, anakufa. Please pastor, kimbia. Haujielewi wewe nani? Haujielewi, haujijui. Sema amen. Haujijui. Wewe kama Mkristo, the Bible says you have been given power. You have authority. Sema amen. To cast out demons. You have authority. To heal the sick. You have authority. Bring solution to that problem as a son of God. Hata kukimbia shida na kutupia pastor shida zote. Hapana. The Bible says Jesus called his disciples, wanafunzi wake aliwaita. Hakuita wachungaji, hakuita manabii, wanafunzi wake. Alipowaita akawaambia, I have given you power, I have given you authority to cast out demons. Hallelujah. I have given you power.
to lay your hands on the sick and they will recover. It is you. Believers, waaminio wamepewa nguvu na mamlaka. Praise the Lord. Mtoto jirani yako akiwa amepagawa na mapepo, usiite pastor. Sio kusumbua sumbua mchungaji hapa na masimu za usiku. Unasikia mmenyamaza. Amen. Wacha kumpigia pastor simu. Hapana. Be part of the solution. Mwambie mtoto aletwe hapo, huyo mtoto aletwe hapo. Hallelujah. I have power. I am a son of God. I know I carry solution to this problem. I can cast out this demon. Mwambie aletwe hapo huyo mtoto. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I rebuke you demon out. Hallelujah. Be part of the solution. And that's why in House of Kings Taveta, we don't entertain demons in the church. We don't. Mtu akipagawa na mapepo hapa mbele wakati nahubiri, I won't concentrate with him. Ushers, ndio mchukue huyu mtu ende mkamkemee kule nyuma. Aende akemee mapepo iondoke. Ushers, ushers. Kazi ya ushers hiyo. Ushers ni wanafunzi wa Yesu pia. Wamebeba upako, wamebeba mamlaka. Hata huyu Bwana, he can cast out demons na security yake. Si mtu hapa anza kutapika tapika hapa, and now ibada imesimama. Tutashughulikia mtu mmoja 3 hours. Nyinyi mmeketi mnaangalia tu. Mnaangalia tu. Huyu mtu atolewe hapa, apewe ushers, apewe security hapa nje, wamshughulikie. Amen. Wamshughulikie. Na niangaliaje? Wamshughulikie, sisi tuendelee kukula neno la Bwana hapa kanisani, ashughulikiwe kule nje, mapepo yakiondoka arudi church. We can't spend hours here entertaining demons. No. We came here to hear God. We came here to be ministered by God. Tumekuja kubarikiwa na Bwana. Hallelujah. And sometimes these things huwa zinatoa tu attention yetu kwa Mungu. Amen. When Christians understand that we are sons of God, then we will operate as sons of God. Sio watu hivi hivi. Sema amen. JPP Mwatate, semeni amen. Manifestation of the sons of God. The creation eagerly waits. Tunangojewa tudhihirike kama wana wa Mungu. Tulete solution. Even financially, you need to bring a solution. Financially. Hallelujah. That is why God must bless you with money. Ili pia ulete jawabu. And by the way, the Bible says money answers. Pesa ni jawabu la mambo yote. Hallelujah. Kuna shida zinahitaji tu utoe pesa tu na usuluhishe. Amen. Si maombi mengi. Just money. Sons of God. Praise the living God. May God lift you to that level. Hallelujah. That you can manifest as a son of God, even financially. Sio kiroho peke yake. Even financially. Hallelujah. Praise the living God. Mungu akulete kwa hivyo viwango. Amen. Kuna watu hapa very soon mtakuwa mnaandika check. Sadaka unaandika check. Tithe somebody receive that. Somebody receive that. Unaandika check sadaka. Tithe unaandika tu check tithe yako. Sema amen. Yani when you come to church, you come to church with your Bible, with your notebook, with your pen and with your checkbook. Sema amen. Sema hallelujah. Mchungaji akihitaji kitu, you don't have kwanza, you take your checkbook. Checkbook, you take your pen and you write 500,000 towards that problem, that check. Pastor, tell your neighbor, be a solution. Ongea na mtu mwambie be a solution. Kuna watu mnaniangalia kama nyinyi ndio shida. Hallelujah. I say may God help us to become a really sons of God. Mwatate inatungojea.
Sema Mwatate inangojea JPP. Mwatate inatungojea. Wenye dhambi wanatungojea tuwapelekee solution. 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 Wako na shida, wanahitaji solution. And that's why I love this church, because this church is an outgoing church. It's an outgoing church. Sinners don't come to church. We must follow them out there and win them and give them a solution to their problems, because they have many problems. The church today, they are just very comfortable inside. Amen. Hatukuitwa tukae ndani. Yesu alisema go ye. Go. Go, endeni. JPP go. Pastor, continue going. Enda peleka solution. Pelekeni jawabu kule nje. Watu wako na shida, wanangojea. They're waiting. So when we stay in church, who will help them? Because sinners don't come to church. Do you know that? Mnaniangaliaje? Sinners don't go to church. And that is why Jesus said, go ye. We must follow them out there. We must take solution out there. Can I get a good amen? My time is up. What do I do now? Sema amen. Be a solution. Matthew 5:14. I'm winding up. Matthew 5:14. The Bible says that we are the lights of the world. Ha, that is solution. Kwamba wewe ni nuru. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Wewe ni nuru. Mahali popote kuna giza, ukiingia unastahili kuleta nuru. Aha. Sema amen. Popote ambapo mambo hayaendi sawa, ukiingia sawazisha mambo. You are a solution. As a son of God, the creation eagerly waits for your manifestation. You are the light of the world. Hey, glory to Jesus. Verse 13 of the same chapter, the Bible says, we are the salt of the earth. Hallelujah. Kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Mahali popote ambapo hakuna ladha, ukiingia lete ladha. Lete ladha. Mahali popote watu wamehuzunika, wanalia, ukiingia lete ladha, lete solution hapo. You are the salt of the earth. I'm talking to the light of the world. Nyinyi ni nuru. Usiwe giza. Usiwe giza. Kuna watu wakiingia mahali wanaingiza shida. Hapana. Ukiingia mahali lete nuru. Wacha kuwe na nuru mahali umeingia. Can I get a good amen? Watu wamekosana mahali, ukiingia leta nuru hapo. Sawazisha mambo. Reconcile, bring solution. Nipate amen. Sema hallelujah. 1 Corinthians 1:24. 1 Corinthians 1:24. That should be our last scripture. Then we pray. But to those whom God has called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Powerful scripture. That Christ is the wisdom of God. What does that mean? Hallelujah. It means anybody that is in Christ, Christ has become your wisdom. Christ is the wisdom of God. Kwa hivyo kama uko na Yesu ndani yako, that means you carry wisdom. You have wisdom right within you. Amen. And when you have wisdom, you can solve problems. Wisdom. Kuna watu tu mnahitaji hekima kusuluhisha mambo fulani. Ndio maana ukiokoka haukui mjinga. Amen. Sisi ambao tumeokoka sisi wajinga. Ukiokoka unastahili kuwa na hekima zaidi, because Jesus has become your wisdom.
The wisdom of God. You carry Jesus, you carry wisdom. Kwa hivyo Kristo hatukuokoka tuwe makelu. Unajua makelu, makelu kama kamboni. Kwetu ni huko by the way. Makelu. Hatukuokoka tuwe makelu. Tuliokoka tuwe wenye hekima. Mahali panahitajika hekima, unatoa hekima kama mwana wa Mungu. Can I get a good amen? Kama mtu mwambie be a solution. Huyo mwingine mgeukie mwambie be a solution. As you stand up on your feet in Jesus' name. Shaka palabu sandaliba. Lift your voice now and tell God, help me to become a solution. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono yako tumwambie Bwana nisaidie nikaweze kuwa suluhisho kwa matatizo ya jamii, kwa matatizo ya nchi yetu, kwa matatizo ya ulimwengu huu. Niwe suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Nilete jawabu katika jina la Yesu. Inua sauti yako tumwambie Bwana, help me, help me Lord to become a solution in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The creation eagerly waits for the manifestation of the sons of God. Mwambie Bwana, I am your son. Mimi ni mwana wako. Nimejua asubuhi ya leo kwamba ulimwengu wote unatarajia, unangojea udhihirisho katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisaidie nikawe solution, nikawe solution katika jamii yetu, nikawe solution katika familia yangu, nikalete solution katika jina la Yesu Kristo. Lift your voice somebody and tell God, help me God, nisaidie Bwana nikakue kutoka kuwa mtoto nikaingia katika level ya kuwa mwana katika ufalme wako katika jina la Yesu. And somebody pray, somebody pray in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shalalehale lakatadiabazeketelebosha likatadibazeketeleba rapakatadibasheketeleba. God help us. Bwana tusaidie, nisaidie Bwana niweze kuleta jawabu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana niweze kuleta solution. Shakataliba. Nijaze na Roho Mtakatifu, niweke karibu na wewe, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu Bwana, niweke, niweke karibu na wewe, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu Bwana, niweke, niweke karibu na wewe. Hallelujah.